Binti huyu alizaliwa katika familia ya watoto watatu ambapo wa kike alikuwa ni yeye peke yake na alikuwa na kaka zake wakubwa wawili. Katika familia yao walijaliwa kuwa na uwezo wa kawaida kwa maana ya baba yao na mama yao, na wazazi wao walikuwa ni wafanyakazi. Lakini baba yake na binti huyu alikuwa ni mtu ambaye anapenda sana kusimamia misimamo ya kiutamaduni, kwa maana yeye aliamini kuwa mwanamke nafasi yake ni kukaa jikoni, ajue kupika vizuri na mwisho wa siku aje kuolewa na kuwa mke wa mtu, akiamini kabisa kuwa mtoto wa kike hana faida yoyote kwa familia yake kwa kuwa ataolewa na atakwenda kuwa mali ya familia nyingine huko ambako ataolewa. Kwa hiyo pamoja na kuwa na uwezo wa kumsomesha binti yake huyu, lakini alikataa katakata kumsomesha. Alianza darasa la kwanza kwa shida, kwa mama yake kujitahidi kutafuta hela kidogo kuweza kumsaidia kupata uniform na mahitaji ya shule kama madaftari na kalamu. Kwa hiyo alikwenda hivyo mpaka alipofika darasa la saba. Sasa kwa nyakati hizo, elimu ya sekondari ilikuwa inalipiwa. Kwa hiyo bahati nzuri alikuwa anafanya vizuri sana katika masomo yake na akawa amefaulu, lakini sasa ada ikawa imekosekana. Katika kipindi ambacho alikuwa akisoma, alikuwa ni mtu ambaye pia shuleni anajishirikisha sana katika mambo ya kanisani. Alikuwa anajitahidi kushiriki kama mtoto kwenye mambo mbalimbali ya kanisa. Na kwa hiyo alijikuta anakuwa karibu na mapadri pamoja na masista wa kanisa alilokuwa anasali. Na mwisho wa siku alipendwa sana na watu wengi kwa sababu alikuwa ni binti mwenye upendo, binti mwenye tabia njema na binti mwenye kujituma sana. Sio tu darasani lakini hata katika masuala ya ibada. Kwa hiyo ilipofika hatua ya kwamba amemaliza darasa la saba na anatakiwa kwenda kidato cha kwanza na babake amekataa kata kata kumlipia ada japo uwezo anao. Yeye babake alikuwa anasema yeye wajibu wake ni kusomesha watoto wa kiume tu kwa sababu anaamini ndio watakao kuja kumsaidia katika maisha yake. Anaamini hao ndio hasa mbegu yake na kwamba ndio watakao kuja kuwa wa msaada, hawatomtupa mzazi wao. Kwa hiyo hakuona faida kabisa ya kumwendeleza mtoto wake huyu wa kike. Sasa mwisho wa siku huyu binti na mama yake baada ya kuona kwamba hakuna mwelekeo mzuri wa kuweza kufanikiwa kwa upande wa baba kukubali kutoa gharama za kumpeleka binti kuanza sekondari, wakaamua kwenda kumuona paroko kanisani. Kwa bahati nzuri, kanisa hilo ambalo walikuwa wanasali lilikuwa linamiliki shule ya sekondari katika maeneo ambayo hayakuwa mbali sana na eneo ambalo walikuwa wanaishi. Kwa hiyo huyu mama akafunga safari akiwa ameambatana na binti yake kwenda kuonana na paroko na kumweleza juu ya changamoto iliyopo na kumuomba amsaidie kwa namna yoyote ile, hata kama ni kwa kumkopesha pesa ili mtoto wake asishindwe kwenda shuleni. Paroko yule baada ya kumsikiliza kwa makini, akaona swala la kumkopesha halitakuwa la msaada mzuri kwa sababu inawezekana hata akashindwa kulipa au inawezekana akaweza kulipa kiwango hicho lakini bado kutahitajika ada na mahitaji mengine mpaka atakavyoweza kukamilisha kidato cha nne. Na inawezekana akashindwa huyu mama kumudu.
Kwa hiyo alichofanya paroko ni kuamua kumsomesha yule binti. Aliamua kumwombea kibali cha kuingizwa kama watoto ambao wanasaidiwa, wanapata msaada wa masomo ili aweze kusomeshwa na kanisa bure. Na hiyo yote ni kwa sababu binti huyu pia alikuwa akijishirikisha sana na masuala ya ibada. Kwa hiyo alifahamika vizuri uwezo wake na tabia njema aliyokuwa nayo. Kwa hiyo akaanza masomo, baba yake hakutilia maanani sana, akasema mtajua wenyewe. Hakuonyesha kama ni jambo ambalo amelifurahia sana, lakini basi hakulizuia. Akaacha asome. Binti yule akawa ameenda kusoma, shule hiyo ilikuwa ni ya bweni. Kwa hiyo akawa anakaa huko huko, akasoma mpaka akamaliza form 4, akafaulu vizuri sana. Akapata division 1 ya pointi za juu sana. Na yule paroko aliyeonyesha nia ya kumsaidia akasema, sisi kama kanisa tutaendelea kukusapoti tena kwa masomo yako ya kidato cha tano na cha sita na mpaka utakapomaliza chuo kikuu. Binti yule aliangua kilio kwa furaha kwa msaada huu alioupata, kwa sababu alikuwa anapenda sana elimu na alikuwa anaumia sana jinsi ambavyo anaona baba yake amekataa kumsomesha. Basi binti huyu aliendelea kusoma form 5 na form 6 akiwa anaendeleza nidhamu ya hali ya juu na kujituma kwa hali ya juu katika masomo yake na kujifunza na vile vile katika kuzingatia ibada. Na baada ya hapo akawa amefaulu kwenda chuo kikuu, akapata nafasi nzuri, akasoma na alibahatika kusoma udaktari, akawa amesoma mpaka amekamilisha akawa daktari. Akaanza kufanya kazi. Kwa sababu ya ufaulu wake mzuri sana, aliajiriwa moja kwa moja kuanza kufundisha kama tutorial assistant. Mnajuaga wale watu ambao wanafaulu sana chuoni huwaga wanabakizwa kwa ajili ya kufundisha. Kwa hiyo na yeye kesi yake ndio ilikuwa hivyo. Akawa amepata ajira ya moja kwa moja hapo chuoni kubaki kama tutorial assistant kuanza kufundisha. Kwa hiyo immediately akaanza kujipatia mshahara na kuanza kuendesha maisha yake. Kwa upande wa pili sasa, baba na wale vijana wake, hakuna yoyote ambaye alikuwa anapelekwa shuleni akakaa, akatulia, akasoma na akamaliza masomo yake. Hakuna. Wengi, mmoja wapo akawa amekataa kabisa kuendelea na masomo, akaishia form 4. Akasema yeye atafanya biashara. Akajaribu kufanya hizo biashara lakini hakuna chochote cha maana ambacho kilitokea. Huyu mwingine alijitahidi, alikuwa na nia ya kusoma lakini ufaulu wake haukuwa mzuri. Basi baba yao akawa anapambana nao hivyo hivyo, anawapa mitaji, mitaji inapotea, hakuna kinachozalishwa. Kwa hiyo kukawa kuna changamoto, yale matarajio aliyokuwa nao kwamba yani hawa watoto wangu ndio ambao watanisaidia, ndio ambao watapata mafanikio, ikawa tofauti. Wakafika umri wa kuoa, wakaoa, lakini msimamo wa maisha ukawa sio kama ambavyo baba yao alitarajia. Na ukumbuke sasa baba yao sasa hivi amekwisha staafu, hana tena uwezo ule aliokuwa nao. Akaanza sasa kurudisha moyo nyuma na kuona namna ambavyo alimkosea binti yake. Akaanza kuona namna ambavyo yule binti yake hakuweka kinyongo, bali mshahara aliokuwa anapata anakumbuka kumsaidia baba yake, anakumbuka kumsaidia mama yake, anakumbuka kuwasaidia hata hawa kaka zake na ndugu zake wengine. Hakuweka kinyongo kwamba baba hakunisomesha, kwa hiyo kama nisingepata msaada hata huu mshahara leo ninaopata nisingeweza kuupata. Hakuweka hicho kinyongo. Kwa hiyo jambo hilo lilimtesa sana yule baba kwa kuona kwamba mtoto ambaye alimtenga, alimdharau, alimuona hafai kwa kuwa tu ni wa kike, ndiye ambaye sasa ameshika jukumu la kumhudumia yeye, Kumhudumia mama yake na kuihudumia familia nzima kwa ujumla, na tena kuwahudumia kwa upendo, wala sio kwa masimango, wala sio kwa manyanyaso. Hilo jambo lilimuumiza sana. Mwisho wa siku binti huyu alifanikiwa kupata kijana ambaye alikuwa na nia ya kumuoa, kwa hiyo ikabidi kwenda kumtambulisha kwa wazazi. Sasa siku hiyo ambayo wamekwenda kutambulishana, ndipo baba yule mzazi akatumia fursa hiyo kueleza machungu yote ambayo yamekuwa yakimtatiza kwa muda mrefu, kueleza namna ambavyo nafsi yake imekuwa katika hatia ya mambo ambayo alimfanyia binti yake, na akatumia nafasi hiyo kumwomba msamaha sana, huku akiwa analia. Anasema, kumbe mwanangu, wewe ndiye ambaye ulikuwa unakuja kunisaidia. Ningejua ningekusaidia toka mwanzoni, ningehakikisha unasoma, ningehakikisha ninakuhudumia inavyopasa, lakini mwanangu sikutimiza wajibu wangu. Kwa hiyo mzazi yule aliomba msamaha wa dhati kutoka moyoni mwake, aliumia, alisikitika. Lakini binti yule akamwambia baba, haya ni makosa tu ambayo binadamu huwa tunayafanya. Baba, hakuna shida, naomba tu uwe na amani na tuweze kuendelea mbele. Kwa hiyo baba yule akapata amani, binti huyu pia akapata amani, na taratibu za ndoa zikaendelea, na ndoa ile ikafungwa, wakaendelea kuishi maisha mazuri. Binti huyu akajitahidi kuwasaidia kaka zake, kuwatafutia namna ambao wanaweza kupata msimamo wa maisha, na wao sasa wakaanza kufunguka na kuweza kusogea kimaisha na kuweza kupata mafanikio. Ni kana kwamba Mungu aliamua kufungua sasa baraka hata kwa wale kaka zake kuweza kupata mafanikio na kuishi maisha mazuri. Naomba uniambie mambo ambayo umejifunza kupitia video ya siku ya leo, na kama umeipenda video hii please naomba uipe like, halafu share na watu wengine, na kama huja subscribe please naomba subscribe, na tutaonana tena katika video inayofuata. Bye for now.